Umeona hilo swali alishaulizwa kabla Cha tetesi.
Kipindi cha tetesi.
Aliongea mpira, lakini jana nashangaa na mwanamshangilia Selemani Mwalimu. Wewe umegundua nini? Chagamba iko mimi ndio kitu sikiwezi.
Jana Kariakoo ananiita Selemani Mwalimu, nifaa naye. Niangalia ile.
Jana umekuta Selemani Mwalimu teacher.
Selemani Mwalimu teacher.
Kimtindo umefanana na Ahmed Ally katongopea.
Faa naye.
Kakongopea vipi wakati unatakiwa uambie viongozi wako au viongozi wetu kwa nini wametongopea kwa mara ya pili? Mbaya tugeni Pepo Peter huyu.
Singida nyewe kwenu nyumbani.
Mimi nakwambiaje Chagamba, umeona Popita mechi yoyote mpe yule. Haki lilai, mechi yoyote mpe.
Nimesikia Mgunda.
Champions League mpe kwa Runi pale. Umenielewa bwana mdogo?
Sawa.
Wakati wako huu. Hiyo namuelekeza Popita Kasunda hiyo, afu namwambia, afu neno la mwisho namwambia mwakani kuna Afconi. Sasa utajijua wewe mwenyewe.
Amua wewe, toka hapo.
Kwanza kama unanisikiliza mimi mwanao, ama hilo chama.
Sipo.
Mwamba akaama akaja PSG. Alipokuja PSG akamwambia jambo la pili oa. Hey.
Ngoja kwanza. Ndio.
Afu una Tegesi chini una Chama. Una Maselala una Libase. Mtu anapigwa nne hiyo.
Wewe. Nani wewe? Wanataka kupiga tena?
Walitaka kupiga tena Chagamba tena ile bomu Chagamba angepiga lingekuwa atomic.
Nani wewe?
Hey, hey. Kwani Yanga wanataka garadi?
Nani wewe?
Mamelodi Sundowns akiwa Stellenbosch alipiga pasi 270, hadi hata pasi moja alopoteza.
Ah, yani ngoja hiyo mechi moja.
Sasa Sundown hiyo mechi moja Azam, si ndio? Ehe, Azam anataka kumtoa kwa mkopo Simba, akaambia sikilizeni nyinyi. Mi Yanga ujue. Mi Yanga ujue.
Miraji ile ilikuwa inauma, unajua kwa sababu gani?
Leo ile.
Watu wamekesha Karume.
Nakwambia.
Wanalala Karume.
Mama ntilie Karume wanafanya hivyo, wanaongea na Mola wao. Hey, iendelee.
Yes, endelee.
Ukigusa imeisha. Sana.
Kivetu vyetu.
Ehe, sasa cha ajabu wewe unaenda kumlaumu Ahmed Ally kwa kosa gani?
Kwani kuna anayemlaumu Ahmed Ally?
Ahmed Ally kakwambia angalia kwenye TV, si ndio?
Kwenye TV
Afu rudisha na Velocity. Ngasa alipeleka TFF pale.
chuma zetu na hela yetu.
Ehe, alipeleka wapi?
Weka hapa TFF.
Alipeleka pale TFF. Ushaelewa Chagamba?
Afu nenda unako.
Yaani ukisikia siku Faisal Salum anatangazwa Simba, ndio ujue kabisa Chagamba mimi naenda pale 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 pale.
Ndio. Wapi? Wapi?
Sijairuti, naenda kuchukua jezi ya mnyama ya Simba, naweka namba 6 afu naandika Fei Toto.
Hata kama hatopewa jezi namba 6.
Kamilika. Wewe unajua Simba wewe.
Kwenye sheria hizi.
Katumbi yule unavyomjua wewe Chagamba, kafu kaiweka hapa, Simba litetemesha.
Kaambia rudi nyumbani.
Rudi nyumbani Simba.
So nafasi yako hii.
Na Simba kipindiko wala hatuna kikosi kizuri. Wachezaji tumeokotana okotana, pigwa huku pigwa kule tumetoka, lakini tumeridhia.
Basi tu nafasi yenu. Karibu Touchline, tukiwa tunawezeshwa na KingBet ambao wanakupa option ya 1 hapo, ambao hii unatakiwa uipe timu ambayo una uhakika ina uwezo wa kuongoza kwa goli moja tu katikati ya mchezo. Na kama timu hiyo itafanya hivyo baada ya wewe kutumia option hiyo, basi ujue ya kwamba tayari mzigo wako utakuwa umeingia moja kwa moja kwenye akaunti yako ya KingBet, na ni hawa wale wale ambao unapofungua akaunti yako ya KingBet unapata shilingi 2000 kama kianzio chako cha mkeka wa kwanza, na ni hawa hao KingBet ambao wanakurudishia mara 150 iwapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. Karibu sana KingBet, tunakwambia beti na ushinde kifalme. Tuko pia na Serenti Sauna, hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na ukumbuke tu ya kwamba wana huduma kama sauna ambayo inakuondoa sumu mwilini pamoja na taka mwilini. Usisahau huduma kama spa, sauna pamoja na massage pia utazipata pale Serenti Sauna wanaopatikana makao makuu Tabata Kinyerezi. Lakini kwa hivi sasa Serenti inazidi kukuletea huduma karibu na hapo ambapo unaishi wewe, na wakisha niruhusu nikwambie ni wapi, nitakufahamisha kwamba Serenti Sauna baada ya Tabata Kinyerezi utawapata wapi tena. Tuko pia na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyo akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Tuko na 10 Below ambao hawa wanakupa jinzi kali, t-shirt kali pamoja na chepe kali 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 kweli kweli zenye viwango vya kimataifa. Wao wanapatikana Sinza Mall. Ukifika pale 10 Below, maandishi yake ya light blue, waambie ya kwamba mimi mwanafamilia wa Finest Online, napunguza utakao walipata hapo, mueleweshe na mwenzio ili afaidike kuwa mwanafamilia wa Finest. Mimi wananiita Selemani Mwalimu, lakini huyo unayemwona hapa mbele ni Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa. Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa, X Factor. Unachat na Selemani Mwalimu?
Hamna. Hamna, hapana, sio Selemani Mwalimu.
So Selemani huyo?
Mangungu huyo.
Ah, unachat na Mangungu? Kweli?
Namuuliza vipi ushaenda Zanzibar? Ananiambia bado hajaenda.
Bado hajaenda.
Na wala ana mpango wa kwenda Zanzibar.
Jana Kariakoo ananiita Selemani Mwalimu, nifaa naye. Niangalia ile.
Jana umekuta Selemani Mwalimu teacher.
Selemani Mwalimu teacher.
Kimtindo umefanana naye, sio mboi.
Faa naye
Mboi.
Au nikaweke hii.
Ukaeke rasta.
Au kidogo kwa mbali. Afu utafute umaele fulani.
Kandamize tu. Kakandamize tu.
Umaele
Kachukua hata zile za Samjo Samjo kandamiza tu.
nivae zile uogo. Nasikia kijana aliondoka saa 5 usiku juzi.
Hatari sana Chagamba.
Kaibiwa.
Unajua bwana Chagamba, ndo tunarudi pale pale Chagamba. Unajua Chagamba, mimi taarifa ya Selemani Mwalimu wala nisiwe mnafiki, wala nisipepese macho.
Kwamba wala
Mimi Chagamba wala haijanistua. Yaani Selemani Mwalimu kutoka Wydad kuja Simba, kutoka Simba kwenda Yanga haijanistua.
hata kidogo.
Lakini Chagamba, kitu ambacho Chagamba mimi kilichonikera, yaani Chagamba tumerudia kosa ambalo, si ndio? Sisi tulilitetea. Umeona? Yaani lile kosa Chagamba tulilitetea sana, alafu baadaye kosa lile lile tumeenda kurudia kwa Selemani Mwalimu.
Kosa lipi mimi? Lipi?
Tunaondoka pre-season, Selemani Mwalimu alitangazwa, maana yake kaongeza mkataba mwaka mmoja wa mkopo zaidi, si ndio?
Ndio, ndio.
Na tukajua kila kitu kipo fresh.
Ndio.
Selemani Mwalimu akaondoka pre-season.
Ndio.
Kipindi anaondoka kikanuka, Wydad akasema hapana, huyo wa kwetu.
Ndio. Huyo wa kwetu. Hatujampa mtu.
Inakuwaje? Watu kuja kuangalia uongozi umebadilika.
Ndio.
Tukakubali kweli. Selemani Mwalimu akarudi Morocco. Kurudi Morocco, umeona viongozi wa Simba wakakaa chini na viongozi wa Wydad.
Ndio.
Tunafanyaje hapa bwana? 1 2 3 4 5 6. Simba Day pale Chagamba. Mimi naona lawama nyingi kwa Ahmed Ally.
Ndio.
Chagamba, hebu tuulizane. Ahmed Ally kosa lake lipi pale?
Kwamba kuna watu wanamlaumu Ahmed Ally.
Yaani unajua Chagamba kuna vitu vya ajabu kwenye hii nchi.
Kivipi? Afu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kabla hujaenda huko Miraji. Naona unaangalia jezi yangu.
Mimi ninayo hiyo. Mimi ninayo na ushukuru Mungu. Ushukuru Mungu.
Umependa kile?
Ushukuru Mungu. Yule mwamba kidogo kaleta utu. Mimi nilitaka ije moja tu.
Alafu unajua kwa nini nimevaa hii?
Alafu nikuletee ubaya ubwela. Nashangaa ndugu yangu Omar Mikidadi kazileta mbili.
Unajua kwa nini nimevaa hii? Nikupe sababu.
Sababu
Sababu Mikidadi, Omari Mikidadi ni shabiki namba 1 wa Selemani Mwalimu.
ndio.
Sasa hivi mtandaoni wana trend tu hawa. Selemani Teacher, Feisal Salum Feitoto. Turudi kwa Ahmed Ally.
Unajua Chagamba, unajua sisi soka letu Chagamba lina mashabiki sometime wa ajabu sana.
Kivetu vyetu.
Sasa cha ajabu wewe unaenda kumlaumu Ahmed Ally kwa kosa gani?
Kwani kuna anayemlaumu Ahmed Ally?
Ahmed Ally kakwambia angalia kwenye TV.
Kwenye TV, macho kwenye TV.
Selemani Mwalimu kajitambulisha mwenyewe, kamaliza kila kitu.
Mwenyewe.
Ahmed Ally hakumuongelea Selemani Mwalimu.
Alisema angalieni.
Yaani maana yake msikilize mwenyewe anachokiongea.
Ndio.
Tusije kuongea sisi mkasema Samjo.
Ndio.
Msikilizeni mwenyewe. Ticha kabakisha neno gani? Pa hebu niambie.
Hajabakisha.
Sasa kila kitu kakiongea. Sasa Ahmed Ally kazi yake nini?
Ndio. Kuwasilisha.
Sikuwasilisha, sikawasilisha.
Lakini kuna
Sasa wewe Chagamba unaposema oh Ahmed Ally katuongopea. Kakongopea vipi wakati unatakiwa uambie viongozi wako au viongozi wetu kwa nini wametuongopea kwa mara ya pili? Kwa sababu Chagamba kosa la mwanzo ndio limejirudia, si ndio? Kwa sababu Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba.
lakini
Unajua Chagamba, umeona wachezaji wetu? Hawa wachezaji wetu wanakutana na washauri mbalimbali.
Ndio.
Ndio maana Chagamba hauwezi ukamkuta mchezaji mkubwa anaishi Ulaya au Amerika. Chagamba akawa na washauri yani pande mbili tofauti tofauti, ukuti hata siku moja ukuti yeah.
Moja. Yaani kama ni kunyooka ni ule ule upande wake.
Akishaona mshauri huyu umeona katika mambo mawili kashanipeleka chaka, nabadilisha washauri wote.
Hanifai huyu.
Mfano mdogo na kutolea Dembele. Dembele alivyokuwa Borussia Dortmund alikuwa na washauri wengine.
Ndio.
Umeona hao washauri wakampeleka Barcelona, akaondoka nao Barcelona.
Ndio.
Alipoenda nao Barcelona akaona kuna mambo anakwenda tofauti, akabadilisha, akaja kumtafuta mwanae wa utotoni, mwanae ambaye alimtabiria mambo makubwa sana, afu anamwona mwanae anaenda shimoni, mwanae anataka kuacha mpira, si ndio?
Ndio.
Akamwambia sikiliza mwanangu, jambo la kwanza kwanza ama hilo chama.
Cha kwanza kabisa toka hapo.
Cha kwanza kama unanisikiliza mimi mwanao, ama hilo chama.
Sipo.
Mwamba akaama akaja PSG. Alivyokuja PSG akamwambia jambo la pili oa. Hey!
Ngoja kwanza. Yaani ngoja. Yaani katika ushauri wake
Jambo la kwanza, yani sikamfuata mwanae utotoni, mwanangu inakuwaje na ulinitabiria makubwa? Akaniambia mwanangu, nikwambie kitu. Hao wana ambao unawashirikisha kwenye ushauri au sio?
au sio? Wao ndo wanakupeleka.
Hao ndo wanakupeleka shimoni.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, tunafanyaje? Kama unahitaji unisikilize mimi.
Ama kwanza. Cha pili oa.
Kwanza ama. Alivyohama alivyoingia PSG, jambo la pili akamwambia oa.
Kwa nini aoe? Yaani kwa nini?
Maana yake utulivu wa kimwili na akili.
Alikuwa na kesa ni?
Maskani zinakufa. Yaani mwamba aliona mbali, si mwanaye anamjua.
Ndio.
Mwanaye anamjua.
Chukua chuma ika ndani.
Akachukua chuma akaenda zake Moroko, akachukua rangi rangi akatia ndani. Chuma swala tano.
Ndio.
Umeona Dembele mwenyewe akana swali swala tano. Mwamba akamwambia umeona sasa unanyoka, unaongea na Mola wako sasa ndoto zako zinaenda kutimia.
Ushatulia. Ndio. Ndio.
Dembele anaenda kuchukua tuzo ya dunia, Chagamba mwanaye analia. Dembele anasema hii sio mimi, yule pale. Mwamba akamwambia mimi nilitamani siku moja nione kitu kama hiki na niliamini inawezekana kwa wewe uwezo wako.
Ndio.
Umeona Chagamba? Sasa Chagamba, Selemani Mwalimu anakosa washauri.
Washauri hao.
Yaani anakosaje washauri sasa?
Kweli nakwambia Chagamba. Mimi nakutolea mfano mdogo Chagamba.
Ehe.
Sawa, tunawalaumu viongozi wa Simba, si ndio?
Ndio, ndio.
Wamerudia kosa, umeona? Makosa mawili ndani ya wiki moja, si ndio?
Ndio.
Kosa la kwanza tumechelewesha kuingiza mzigo, si ndio?
Ndio.
Maanake tungeingiza mzigo Chagamba kwa wakati, sio nusu nusu, mzigo wote, kila kitu kingekuwa sawa.
Ndio.
Hata ule uongozi ambao uliotoka Chagamba wangeenda kuonesha risiti, hawa washamaliza.
Ndio.
Umeona? Mwacheni huo mchezaji.
Tayari tushamalizana naye.
Tayari tushamalizana nao kwa sababu wale, si ndio? Sio ni mchezaji ambao walikuwa wanamhitaji kwenye mipango yao, ni mchezaji ambao wanamhitaji kwenye mipango yao ya baadaye na kiwango kikiwa juu, si ndio Chagamba?
Ndio.
Haya, karudi kule, kila kitu kimekuwa sawa. Sasa Chagamba, kwa nini mchezaji mpaka anarudi tena kambini, kumbe hela haijamaliza, kumbe hela haijaingizwa?
Yaani ngoja, wewe unataka afanyeje?
Chagamba kabla hajarudi yule mchezaji, si maelewano tayari kule kule, maliza.
Yaani hapa bado hatujarudi kwenye kumlaumu Selemani, si ndio? Tunawalaumu viongozi.
Hapo viongozi kule kule maliza.
Sawa. Selemani kukosa washauri.
Umeona? Umeingiza mzigo papa jamani, kila la heri, tunamchukua mchezaji wetu.
Ndio.
Sawa, mkopo wa kudumu wa mwaka mmoja. Sawa, tumemalizana. Selemani Mwalimu angeongea pale. Wewe unavyofikiri Yanga wangesumbua?
Ndio. Hapana.
Na hata kama angesumbua Chagamba, kila kitu tayari kishasainiwa.
Hapana.
Umeona?
Na mzigo ushaingia.
Na Simba kwenye makesi yao hapo vizuri. Sijui unanielewa, ungesikia Selemani Mwalimu kafungiwa na Wydad mwenyewe kafungiwa. Simba karudishwa kwenye mashindano ya Champions League mbele ya Mazembe ya Katumbi. Wewe unawajua Simba wewe? Mazembe ya Katumbi. Simba nafasi yake kaenda kuchukua kwa Mazembe. Mazembe kaekwa pembeni. Alimchezesha mchezaji usajili wake hujakamilika. Wewe unajua Simba wewe?
Kwenye sheria hizo.
Katumbi yule unavyomjua wewe Chagamba, kafu kaiweka hapa, Simba litetemesha.
Kaambia rudi nyumbani.
Rudi nyumbani Simba.
So nafasi yako hii.
Na Simba kipindiko wala hatuna kikosi kizuri. Wachezaji tumeokotana okotana, pigwa huku pigwa kule, tumetoka lakini tumeridhia.
Basi tu. Nafasi yenu mmekaa.
Moyo mweupe tumemuonyesha ukubwa.
Ndio. Yaani hii ya kwetu.
Kama wewe una pesa lakini fata haki.
Ndio.
Si sheria tunaijua. Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo Chagamba sisi tungemaliza mzigo kule kule. Chagamba wala hii isingekuwepo. Lakini mchezaji kaingia kambini Chagamba mpaka yule kutoroka Chagamba pale kuna vitu vitatu mpaka viwili.
Ngoja kwanza kabla hujaenda kwenye hivyo vitu. Alitoroka, alitoroshwa.
Chagamba.
Mimi nimeambiwa kuna mwamba alitoka naye kamshika mkono hivi.
Hapana, huyo mwamba kama katoka naye ni meneja wa timu.
Ha!
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Yaani kwamba wasema meneja wa timu ndo ametoka naye.
Sasa Chagamba meneja wa timu, wewe ndio wachezaji wapo chini yako. Na unajua kabisa tunaenda kucheza dabi. Na dabi zetu unazijua kifetu fetu, manake kambi inalindwa. Sasa mchezaji katokaje?
Ametoka tokaje yule?
Katoka na meneja wa timu, twende tukapiga story nje. Haya sepa baba, mimi langu nishamaliza. Sina kwambia wewe.
Kama yani katoka naye
Mimi niliongeaga Chagamba, hawa nao wanatakiwa wabadilishwe.
ndio.
Watakao nao mara moja sio poa. Umeona mitaa migumu, unamwaga ugali wa watu sasa unatuumiza.
Sasa ngoja ngoja ngoja. Kilichosababisha atoroke umesema kuna vitu viwili mpaka vitatu. Cha kwanza kwamba kuna support.
Hujasoma cha kwanza si ndio iko? Mchongo meneja wa timu anaujua.
Kuna support kutoka ndani.
Cha pili yule mtoto kapata ushawishi. Mbona lazima mzigo utakuwa umeongezeka tofauti na ule ambao Simba wanaomlipa ile katika mshahara wake.
Ndio.
Mbona unajua viongozi wa Simba na Yanga wanajuana kwenye malipo ya wachezaji.
Yaani
Wanajua kabisa kama Selemani Mwalimu labda anachukua 10, dogo kuna 15 hapa.
ndio. Tano hiyo kwa mwela.
Na Yanga kukuharibia mipango. Hiyo wala waangalii, wala waangalii, wala hawawazi.
Sekunde tu. Wala hawazi mara mbili.
Yanga ndo anarudisha ule utani wa jadi. Ndo anarudisha Yanga utani wa jadi, unaujua? Unaujua wewe? Akinyang'anya leo nyang'anya. Ile ya Morrison ile, ile ya Morrison bado haijafutika unajua ile.
Ndio. Ile walikuwa wanakesha pale.
Ile bado inawauma mpaka leo ile.
Lakini Miraji ile ilikuwa inauma, unajua kwa sababu gani? Watu wamekesha Karume.
Nakwambia.
Wanalala Karume.
Mama ntilie Karume wanafanya hivyo, wanaongea na Mola wao. Hey, iendelee.
Kesi yenyewe.
Ukigusa imeisha.
Ukija na jungu saa 4 alifika.
Imeisha. Watu ondoke hapa. Watu wasema msiondoke kweli. Wewe Chagamba
Kwa nini akasema aondoke?
So hii si mpaka washinde kesi.
Yaani
Yaani so washindwe, washinde ndo wataondoka pale.
washinde. Atondoke hapa.
Hatuondoki mpaka tushinde. Mtupe mchezaji wetu. Yeye imewauma. Sasa wanashindwa kuelewa kama ile kodi alitoa mwanasheria wao.
Mwanasheria mwanasheria ndo ule mkataba ule.
Yes, ndo aliuza kodi. Ndo aliwapenyezea, mmekiona iko, pigeni hapo.
Kiko wazi. Mimi sitasimamia wale.
Lakini kipindi tunaye ubaya ubwela. Mzee wa makofia akifanya hivi tu yeye walete, hiyo walete.
Kile kilikuwa chuma.
Yeye kalala huko. Hangaikeni tu. Sasa cha pili Chagamba ushawishi wa mshahara. Cha tatu meneja ya timu, mimi nakwambia Chagamba. Yaani cha kwanza meneja ya timu, cha pili Selemani Mwalimu kwenye ushawishi wa mshahara. Cha tatu viongozi wa Simba. Maana yake unaweza ukaeka la kwanza. Maana yake wamerudia kosa ambalo Chagamba sisi mara ya kwanza limetuletea aibu, wameenda kulirudia tena. Si ndio Chagamba?
Kwamba kujithibitisha mchezaji wakati
Yaani mimi nakwambia Chagamba, Selemani Mwalimu hakuna kitu chochote kilichomuondoa pale zaidi ya mzigo. Hamna. Kweli mimi nakwambia ukweli Chagamba.
anavimba sasa hivi.
Inawezekana kawaambia sawa mshamalizana na Wydad au hakika kumalizana na Wydad mimi.
Kwani umesahau issue ya Ngasa?
Ndio.
Ngasa anatoka Azam, si ndio? Ehe, Azam anataka kumtoa kwa mkopo Simba, akaambia sikilizeni nyinyi. Mi Yanga ujue. Mi Yanga ujue.
Huko mnataka kunipeleka wapi?
Mi Yanga mjue. Sasa kama mnataka kunitoa kwa mkopo, hiyo timu kwanza nikae nayo chini, kwa sababu kule mimi naenda kuzomewa, naenda kutukanwa na mashabiki wa Yanga.
Afu sio yangu hiyo.
Alafu kule sio kwangu.
Ndio.
Simba kakaa naye chini, unasemaje? Kwa huo mkopo ni geni milioni 40.
Kwanza.
Alafu pili ni geni gari. Verosa kama unakumbuka kipindi kile.
Aya.
Simba akamwambia hii Verosa hii tunakupa lakini sio yako.
Ukitoka unarudisha.
Ehe, hii unatembelea. Hii milioni 40 shika, lakini milioni 40 unajua sheria ya mkataba hapa. Miaka hii miwili ujue.
Miwili.
Yaani kama tumekununua. Sawa sawa. Ngasa mwanangu kapiga nusu msimu tu. Mara anaonekana Jangwani. Simba akaambia utujui wewe, sisi ndo tunavyopenda hivyo. Ulisaini mwenyewe. Alirudisha Verosa na gari pale TFF. Wewe unajua Simba unawasikia kwenye kesi hizo.
Ndio alikuwa anataka.
Akaambia sikiliza, wala sisi hatuhitaji shida na wewe.
Sio shida zetu hizo.
Wewe si huko na ulituambia wewe huko, ehe.
Unataka kwenda huko.
Rudisha 40 yetu kwa sababu hujamaliza mkataba wetu.
Ndio.
Si ndio? Alafu rudisha na Verosa yetu. Ngasa alipeleka TFF pale.
Chuma zetu na hela yetu. Weka hapa TFF.
Alipeleka wapi? Alipeleka pale TFF. Ushaelewa Chagamba?
Afu nenda unakwenda.
Nenda unapokwenda. Kwa hiyo Chagamba, hii michezo ni hipo sana. Kwa hiyo mchezaji anashawishiwa kwa vitu vingi sana. Sasa mchezaji ndo pale anapokosa washauri.
Miraji.
Sasa washauri anakosa vipi? Kupeleka sasa. Maona ile ofa. Jamani, mara moja hebu amka kwanza usiku huu, Kuna nini?
Tunafanyaje?
Baba hapa goma lishabadilika.
Pagumu.
Limebadilika vipi? Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne.
Ndio.
Uona uonaje upepo? Bwana kule kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Hapo hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Basi poa. Nipe dakika 10. Shasoma. Na mimi tena naamsha tena. Umeona halmashauri yangu.
Washabiki zako na
Bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Bwana hivi na hivi na hivi. Bwana sikiliza. Hapo fanya moja, mbili, tatu. Sasa yule dogo ye mwenyewe Chagamba akajiongoza.
atajongi.
Ndio maana ile issue hawajashirikisha viongozi wa Simba. Hivyo unajua Yanga walitaka kupiga tena pale.
Vipi yani?
Wewe unavyofikiri Yanga walikuwa wamemaliza tu kwa Selemani Mwalimu?
Wanataka kupiga tena?
Walitaka kupiga tena Chagamba, tena ile bomu Chagamba angepiga lingekuwa atomic.
Nani huyo?
Hey. Kwani Yanga wanamtaka garani?
Nani huyo? Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Baada ya hizi tetesi zote, kwanza kijana anavimba, umeona sasa hivi?
Nani? Selemani Mwalimu kuvimba sio kule tu. Kwani Selemani Mwalimu kuvimba kule tu?
Anavimba.
Selemani Mwalimu kuvimba toka ipo Fountain Gate ndo maisha yake.
Hivi.
Yaani ile kutuna, yale ndo maisha yake. Na ile kuvimba ndo Selemani Mwalimu ndo kitu kinachomchelewesha.
Kinachomchelewesha.
Selemani Mwalimu anavimba zaidi ya Shashamani. Selemani Mwalimu katikisa jiji zaidi ya Shashamani.
Yaani mwenyewe
Lakini hatua mwisho Chagamba ndo tunarudi pale pale. Ni sajili ambazo Chagamba ndo tunarudi pale pale. Sajili Chagamba za ubaya ubwela, yani za utani zaidi zile.
za siasa.
Za siasa za utani zaidi. Wewe Chagamba tuongee tu uhalisia Chagamba. Shashamani kiwanja gani hiki Afrika kijuu? Yaani wewe Chagamba Shashamani atashindwa kucheza CCM Kirumba?
Ashawahi kucheza kwani?
Hata kama hajawahi kucheza, utaona kama hatofunga pale CCM Kirumba.
Sawa, lakini Miraji
Wewe Yanga wewe unataka lao wewe Selemani. Wewe Chagamba, yani maisha ya Simba alioishi Selemani Mwalimu na Yanga ndo ataishi hivyo hivyo.
vile vile.
Vile vile. Dakika 10 ingia, katoa kipindi cha kwanza kazingua toka, ingia tule.
Malizia. Aingie ndugu yako. Miraji, baada ya hapo nikakutana na kiongozi wako mmoja mtandaoni anasema kwanza mchezaji mwenyewe si hatukumtaka kwa sababu mchezaji mwenyewe alikuwa haanzi, sio kikosi cha kwanza, pesa nyingi.
Maneno ya mkosaji hayo bwana Chagamba bwana. Maneno ya mkosaji.
Lakini siku ile alikuwa haanzi.
Yaani mimi Chagamba, mimi kama ningekuwa Magoli.
Ndio.
Umeona waandishi wa habari si wamenifuata.
Mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi, si ndio? Magoli ndo anahusika sana kwenye usajili.
Ndio.
Si ndio? Mimi ningeongea neno fupi sana, si ndio? Waandishi wa habari si wamenifuata wanataka kujua issue ya Selemani Mwalimu. Mimi ningewaambia hivi, subirini tumalize mchezo wa dabi.
Ndio.
Umeona? Subiri tumalize mchezo wa tarehe 12. Hivyo Chagamba tarehe 12 leo ukigeuka tarehe 13 kuna mtu ataongelea issue ya Selemani Mwalimu. Ukihitaji Chagamba issue ya Selemani Mwalimu iendelee kuongeleka, yeye afunge.
Yeye mwenyewe.
Acheze na afunge. Ndio hii Selemani Mwalimu itauma zaidi ya kuuma.
Ndio.
Sijui unanielewa? Lakini kakaa pale benchi kwa matokeo yoyote, Chagamba si tutamka na matokeo tu.
Ndio imeishia hapo.
Imeisha hapo. Kwa hiyo mimi ningeambia subirini, umeona? Tumalize dabi, tukishamaliza dabi sasa tuna maandalizi makubwa sana ya dabi. Subiri tumalize dabi, tutatoa taarifa, umeona? Tutatoa taarifa rasmi ya Selemani Mwalimu na kila mtu atajua Selemani Mwalimu kwa nini kaenda Yanga.
Rasmi. Ndio. Ndio.
Chagamba ilikupo imeisha afu kikubwa zaidi. Lakini Chagamba mchezaji unavyoenda kumdharau, ile message kwa wachezaji wengine sio kitu kizuri kwa kiongozi mkubwa kama Magoli, si ndio?
Ndio.
Alafu ukija kuangalia Chagamba unavyosema Selemani Mwalimu ni mchezaji gani? Kwa nini katusumbua? Wewe unafikiri Chagamba kuna usajili gani hapa umetusumbua zaidi ya Selemani Mwalimu afu kwa mkopo?
Na mmerudi mara mbili kwenye dirisha hili.
Mmeenda mkarudi, mkaenda mkarudi.
Tumedhalilika, tumerudi, tumekwenda, tumedhalilika, tumerudi, afu tumedhalilika zaidi. Sasa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo issue ilikuwa fupi tu. Unaongea kwa ukomavu, wala ongei kwa hasira, hata kama una hasira. Mimi ningekuwa Magoli neno fupi tu. Tena waandishi wa habari mimi ndo ningewaita. Njoeni niulizeni wanangu. Bwana vipi? Najua swali la kwanza la Selemani Mwalimu.
La kwanza.
Wao sio wanapenda shoti.
Ndio.
Swali la kwanza la Selemani Mwalimu na mimi nishajipanga hicho Selemani Mwalimu.
Ndio unataka hilo hilo.
Ndio nalihitaji hilo hilo. Naambia ni kweli. Kwanza kuwaondoa hofu mashabiki wa Simba. Nakubali kweli kaenda Yanga. Ni kweli Selemani Mwalimu kaenda Yanga. Ni kweli.
Ni mchezaji halali
Ni mchezaji wa halali kwa mkopo wa mwaka mmoja wala sio Samjo. Lakini taarifa rasmi ya Selemani Mwalimu kwa nini kaenda Yanga tutaitoa baada ya mchezo wetu wa tarehe 12. Basi ni leo.
ambao ni leo ya.
Sasa Chagamba hapo utaongeza swali gani?
Ndio. Sasa Miraji,
We Chagamba unavyoijua dabi leo Chagamba wewe pakikucha Chagamba nani atamuongelea Selemani Mwalimu?
nani atakumbuka?
Labda afunge. Mimi nakwambia haki ya Mungu.
Nani atakumbuka?
Shashamani kaweka utamzungumzia Selemani Mwalimu. Elie Mpanzu kaweka Nkibi Sawala, Libasse. Ibrahim Jabari anapiga pasi 90 hajapoteza hata pasi moja. Wewe utamzungumzia Selemani Mwalimu?
Past 90 dabi.
Kwa nini asipige? Yule mechi na Mamelodi Sundowns akiwa Stellenbosch alipiga pasi 270, hana hata pasi moja aliyopoteza.
Yani ngoja hiyo mechi moja.
Sasa Sundown hiyo mechi moja pasi 270 Ibrahim Jabari.
Ibrahim Jabbar.
Yule Mokoena anaomba maji kila muda.
We.
Jabari anageuka pale pale. Chagamba inakuwaje baba?
Kwamba naombeni maji.
Kwa Damaro? Mimi natamani Damaro awepo.
Alafu nimemuona Damaro.
Natamani Damaro leo acheze.
Hivi Miraji kumbe hajaachana na Damaro.
Umeme leo akicheza umeme kwa yule mwanamume. Haki lillahi nakwambia. Na hata sabu Yanga umweke hata kwa bahati mbaya.
Damaro huyo.
Wewe unajua Yanga leo wale wale Yanga unawajua wewe.
Damaro.
Yaani mimi nakwambia kikosi cha Yanga kinaenda kubadilika kwa Shashamani.
Pale mbele tu.
Mimi nakwambia wewe yule anapelekwa listi yule.
Hivi Miraji gani?
Yule Manqoba alichokifanya pale leo anapelekwa kikosi.
Kweli Miraji? Umeona hawa?
Hawa waanze.
Alafu mtu kaondoka.
Zaidi ya hivyo angalia huko kama vile alivyosema Ahmed Ally, angalia pale.
Kwenye screen.
Angalia pale pale unaikuta thank you. Sasa chagua. Chagua thank you au uanzishe wale. Kazi yako iendelee.
Lakini Miraji kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiwaza. Hivi kweli unaachana na Dube unachukua Selemani Mwalimu? Kuna namna mimi nanifikirisha.
Chagamba mimi unajua Chagamba si mimi nikwambia kitu kimoja. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga akiwepo na Solo. Umeona hilo swali alishaulizwa kabla cha tetesi.
Kipindi cha tetesi.
Aliongea mpira lakini jana nashangaa na mwanamshangilia Selemani Mwalimu. Wewe umegundua nini? Chagamba iko mimi ndo kitu sikiwezi. Yaani wewe Chagamba ukipigisha shoti eti kwa sababu wewe rais usiambie ukweli.
Ngoja ngoja ngoja. Yaani ngoja.
Mimi timu hiyo siwezi kushangilia hiyo.
Yaani jana na Solo amemshangilia Selemani.
Hapana.
Kweli?
Anaimba kabisa yeye Selemani oh, Selemani. Nikasema mashabiki wa Yanga akili zao wanasijua wenyewe. Hapana. Mimi Chagamba akili lai. Wewe Chagamba hizi timu sio msaafu wewe.
Ndio.
Yaani umekamilika, hizi timu hazijakamilika. Mimi nakupasua. Utuletee manyangu nyangu kama yale, mimi nakupasua. Kwa sababu mimi sinataka burudani.
No.
Mimi pati yangu sinacheza, jezi sinunui.
Ndio. Unanunua.
Peji ya timu siingii, uwanjani siendi.
Unaingia. Unaenda.
Sasa kwa nini sikupasue? Yaani unipe maumivu wakati mimi ndio bosi, wewe mfanyakazi.
Mimi inabidi nimtafute na Solo kwanza. Yaani mbona Solo kawapa nini?
Atakujibu nini zaidi ya kusifia? Aendelee kukandia afu uone kama atavuka maji. Wewe unawajua Yanga wewe. Hey, wanakuchagulia jukwaa wale, wanakwambia kaa kule.
Tiketi yangu ya hapa, kaa kule.
Wewe unamkataa Selemani Mwalimu wewe. Wewe unamkataa injinia, kaa kule. Mimi hapana Chagamba. Hapana. Chagamba mimi hapana. Hapana.
Sawa. Miraji, tetesi zilizopo sasa hivi ni kwamba mmeshamalizana na Faisal Salum Ankari.
Yaani Chagamba nikwambiaje Chagamba? Yaani ukisikia siku Faisal Salum anatangazwa Simba, ndio ujue kabisa Chagamba mimi naenda pale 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 pale.
Ndio, ndio. Wapi? Wapi?
Sijairuti, naenda kuchukua jezi ya mnyama ya Simba, naweka namba 6 afu naandika Fei Toto.
Hata kama hatopewa jezi namba 6.
Sijui unanielewa?
Ngoja, hebu rudia tena, labda kuna mtu hajakusikia. Jerome hajasikia.
Ukisikia siku Simba umemtangaza Faisal Salum Toto, Chagamba, yani jezi sinaandikwa huku nyuma, mimi sikio nafanya interview na wewe nageuza na mbele ionekane.
Fei Toto. Faila Sufi. Kwa nini Miraji? Kwa nini?
Si ankali. Alafu ndo mchezaji namba 1 kwenye nchi hii mwenye thamani kubwa kuliko mchezaji wote. Ni mchezaji gani nitaje?
Paul Peter.
Kasunda.
Paul Peter.
Huyo mwanamume Chagamba. Unajua Chagamba viongozi wa Simba wangekuwa sisi wanatupa nafasi hata kidogo. Unajua Chagamba lile chama lihitaji pressure. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Wala alihitaji Chagamba kupanda ndege kwenda kumfuata Dumbi huko Mali. Wala Mimi nakwambia Chagamba, Selemani Mwalimu anasumbua, weka pembeni. Chukua Paul Peter Kasunda weka pale. Yule mwanamume Chagamba, mimi nakwambia Paul Peter Kasunda, Chagamba Selemani Mwalimu anasoma pale.
Ile chuma.
Haki lillahi.
We.
Alafu mimi nilimzungumzia Chagamba kabla ligi haijaisha, yeye na Bakari Msimu.
Ndio.
Niliwashauri sana viongozi wa Simba kama tunahitaji striker wa ndani, Selemani Mwalimu anatuchelewesha. Chukua Paul Peter Kasunda, weka pale yule mwanamume.
Weka pale. Sogeza pale mbele pale.
Anatani kushoto, anatani kulia, afu anakupa ndani.
Akiweka. Naikumbuka.
Alafu unaona kabisa taji ubavu. Eka Paul Peter Kasunda, alafu mbele namweka Tegesi pale. Mchezaji wa kigeni, mimi wala sihangaiki kupanda ndege. Naenda Pamba kipindi kile kabla hajaenda Singida Black Star. Nige Tegesi huyo.
Chuma hicho. Nataka niweke mbele pale.
Saji pressure naeka pale mbele mchezaji wa kigeni.
Ndio.
Alafu una Tegesi chini una Chama. Una Matselala, una Libase. Mtu anapigwa nne hiyo.
Wewe. Nani huyo?
Nani? Wafikiri watu wangehitaji dabi? Wala sina pressure. Alafu dakika 70 na mwita Peter Kasunda kama Ferguson vile anamwita mwanae Dan Welbeck, anamwambia umemwona Rooney alichokifanya? Sasa wewe nakupa nafasi, namtoa Tevez. Mwambie Rooney asogee hivyo ukakae kwa Rooney pale.
Unaingia wewe.
Umenielewa bwana mdogo?
Sawa.
Wakati wako huu. Hiyo namuelekeza Peter Kasunda hiyo, afu namwambia, afu neno la mwisho namwambia mwakani kuna Afconi. Sasa utajijua wewe mwenyewe.
Amua wewe.
Wewe Mtanzania, mwakani kuna Afconi.
Kuna Afconi. Mtajua mwenyewe.
Wala haina shida. Alafu hii miela ya Faisali hii sasa hivi Chagamba hii, watu wanahangaika hangaika kufungua vibubu. Chagamba nusu yake tu. Nusu yake tu.
Popita kaingia.
Mimi Chagamba naenda Afrika Magharibi, naenda kushushia pale mashine pale namba 6 hiyo. Hiyo ukiangalia kiundani ana James Kotei, ana Ufraga, alafu ana mwenyewe Chagamba Mafisango. Mutesa kwa mbali Majavi.
We.
Hao na mume kweli Chagamba.
Turudi kwa turudi
Nakushushia pale. Chagamba, shida ipo wapi hiyo? Wachezaji wangapi hao Chagamba?
watatu, wanne.
Watatu.
Popita anaingia namba 6.
Tegesi watatu, naongeza na Bakari Msimu, nimemaliza usajili.
Watatu kumbe. Watatu tu. Umemaliza. Turudi kwa Ankali kwanza.
Namaliza usajili. Naangalia dirisha dogo tu.
Jezi yako kugeuza nyuma kuja mbele hiyo.
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba.
Mbona
Unajua Chagamba kitu ambacho mimi kinachonipa hofu. Mchezaji ambaye hana pressure, tumeshindwa kumsajili. Chagamba, tutaiweza pressure ya Yanga?
Yanga kivipi?
Yanga kwa sababu kila sehemu ambayo sisi tunatia mkono, yeye akitia mkono yeye anawini.
Yaani nyinyi mnamuonyesha. Yeye anaenda kuchukua.
Kwani kwa Musa Balakonte unafikiri Chagamba sisi hatukumtaka kweli?
Mlimtaka.
Ah, sasa wewe unafikiri kwa Shashamani sisi tumemkosa vipi?
Lakini bora mlimkosa.
Shashamani baada ya Yanga kwenda kuzidisha dau, lakini alikuwa kashakubali. Shashamani alikuwa anakuja kwa milioni 700.
Kwanza wakati ana
Yanga akamwambia wewe mimi na dabo. Hiyo mimi na
afu mimi nakumbuka wakati anaaga.
Shashamani akamwambia kweli? Mimi hiyo.
Wakati anaaga alikutajeni ujue.
Alafu ule bosi alipokuwa mjeuri, akifanya hivi huku mkono ukashika bunda. Hii mbili ujue. Ah, Shashamani akaona maji ya jioni haya.
Acha nikamalizie.
Watachelewesha wale. Kuna kina Miraji mara moja, kuna ukikosa goli tu misonyo. Bora nende kwa wananchi, kubaya lao, zuri lao. Shashamani kachukua mzigo wake. Sisi Shashamani tumemkosa mzigo.
Miraji tumalize leo ndo dabi yenyewe tarehe 12 mwezi Agosti.
Ndio.
Hamna mwenyeji hamna mgeni, yani wote mnakutana uwanja ugenini, ngao ya hisani.
Ndio. Alafu mechi ya leo Chagamba wala hakuna goli hizo unazozijua wewe.
Zile tano hamna.
Sijui 4, sijui 3, wala hakuna. Wewe mechi ya leo unakuta 2-1, 2-0, 1-0.
Basi.
Umo.
Yaani goli hazidi 3.
Hakuna goli tatu. Tatu labda wapishane vipindi. Maana yake huyu ana moja, huyu ana mbili. Ndio unaweza ukazikuta tatu. Lakini mtu kapiga 3-0, Chagamba hiyo mechi ya leo hakuna. Ila waambie lile bomu lao walitaka kulipiga yule mchezaji Chagamba, yaani Chagamba mimi nimekuja kugundua yule mchezaji kilichosababisha mpaka msimu ule hajaondoka upande wa pili. Chagamba yule mchezaji anaipenda kweli Simba. Ila yeye anasimamia maslahi yake. Hivyo unajua ule usumbufu kaenda kuambia viongozi wa Simba.
Kweli?
Ha, wewe unafikiri kama Selemani Mwalimu? Hapana. Selemani Mwalimu Chagamba alishawishiwa na pesa akaambiwa fanya asili. Lakini kama angeonyesha viongozi wa Simba, Chagamba kila kitu kingekuwa sawa. Wangemruhusu kwa baraka au wao wangejua walimalizaje. Selemani Mwalimu viongozi wa Simba wanakuja kustukia kashatangazwa.
Hey.
Vipi jamani, sisi tumeongea tulipe Jumatano, mshachelewa nyi waongo. Sisi tushachukua mzigo.
Alafu nasikia kuna urafiki kati ya rais wa
Hiyo sio sababu, mbona mara kwanza walitupa bwana Chagamba, hiyo sio sababu bwana.
sasa huu si uongozi mpya.
Sawa uongozi mpya, lakini mbona alifanya maongezi na Simba? Sisi tumechelewesha tu kuingiza mzigo.
Kumbe
Sisi tumechelewesha kuingiza mzigo, Yanga akaona tunatumia tiki kwenda kuwagawanya. Ndio maana mwenyekiti anaulizwa anakuambia waulize wa Zanzibar eti hajui.
walioko Zanzibar.
Sasa yeye kwa nini asijue kama hii jambo linaendeleaje? Chagamba umeona kama hapo tumegawanyika eh? Umeona eh?
Ndio.
Alafu tupo kwenye dabi. Ndio maana hapa nilikuwa na chat naye, baba ushasafiri? Ananiambia bado na wala sina mpango. Sijui labda baadaye. Baadaye tunaweza tukamuona uwanjani. Sijui. Lakini ule mchezaji mimi kanifurahisha. Kaenda kuambia viongozi wa Simba, angalia wanachonilaghai.
Viongozi wa Simba akamwambia achana naye. Achana naye. Ushamjua?
Lilikuwa bomu lingine hilo.
Ushamjua?
Nishampata tayari.
Alisumbua kwa mahitaji yake, kwa maslahi yake. Kuna kipindi kiwango chake kikashuka, alafu kuna kipindi kiwango chake kimenyanyuka. Alafu alichelewa kufika kambini.
Ndio.
Umeona?
Jezi nambari 7 nyuma, yani za kujumlisha zinakuwa 7. Ndio.
Alafu alikula bata sana kwenye nchi moja ya gharama sana kwenye huo mji wake.
Ndio.
Na huo mji unaanza na P.
Nikamwambia rudi. Nishamfahamu. Yaani namba zake za nyuma ukijumlisha unapata 7.
Yule mwamba kanyoka. Kaenda kuambia mmeona? Wanasumbua. Wakamwambia tulia. Wewe tulia. Mchezaji anaenda kuonesha washauri.
Sawa Miraji. Mimi ngoja niondoke.
Washauri, mimi nakwambia kweli Chagamba.
Waondoke.
Ila mfikishie ujumbe, hela zipo benki, mfikishie ujumbe mwenyekiti wa bodi, si ndio?
Nani?
Kata Dumbia, Selemani Mwalimu tayari kashajikata.
Mwenyewe.
Chukua Popita Kasunda, chukua Tegesi.
Ndio.
Tumemaliza msimu.
Lakini Tegesi watu washashikilia kahawa kule. Lakini Tegesi Miraji sana toka Singida na ulishasema?
Zipo juu. Eh?
Au.
Sasa yule hajacheza.
Bado.
Muogope mchezaji wa Singida aliocheza msimu mmoja au nusu msimu. Huyo ndio muogope.
Tegesi ingia unyamani ba.
Lakini mchezaji kacheza pre-season, si bado ile virus haijaingia.
Kidudu hakipo.
Huyo safi. Lakini kashatwanga msimu mmoja au nusu msimu, usijaribu. Usijaribu.
Kirusi.
Kwa hiyo sasa hivi Tegesi bado tumewahi. Umeona? Nenda pale kagonge hodi. Nenda kagonge hodi, afu pale sisi si nyumbani. Jamani hali ishakuwa mbaya, tugeni Pepo Peter huyu.
Singida nyewe kwenu nyumbani.
Mimi nakwambiaje Chagamba, umeona Popita, mechi yoyote mpe yule. Haki lillahi, mechi yoyote mpe.
Nimesikia Mgunda.
Champions League mpe.
Mgunda.
Ismail Mgunda sio mbaya kama anaenda kuchukua nafasi ya Selemani Mwalimu, sio mbaya.
Anafaa.
Anafaa. Kwa nafasi ya Selemani Mwalimu sio mbaya. Mgunda tofauti na Selemani Mwalimu. Mgunda kwenye nafasi tatu anaweza akakupa zote au mbili.
Ndio.
Lakini kwa chaguo langu mimi namba 1 Popita, namba 2 ndio Mgunda.
Paul Peter. Mtaalamu acrobatic hiyo.
Lakini kama Popita pagumu, Mgunda sio mbaya. Ila kwa mwanangu Dumbia kwa hapa ndani atatupa.
Ndio.
Ila mwendelezo wa mashindano ya kimataifa, subiri tuombe dua.
Mtihani.
Ya Chagamba.
Haya mimi ngoja niende sasa.
Wasalimie sana, ila waambie mashabiki wa Simba na wa Yanga mchezo wa leo ni mgumu sana.
Ngoja tuone kama itatulia ndio watu watachafua tena.
Haina noma ndugu yangu, karibu sana maskani. Ila mwanangu kuna salamu zako.
Kutoka nani? Nani?
Kutoka katika jiji la Atlanta. Kwa mwanangu Mustafa. Anambia msalimie sana Chagamba.
Zimefika.
Na mwambie Chagamba leo tunaua. Huyo mnyama huyo familia.
Sawa, sawa.